Kaka, mimi nimeamua nije nipumzike, na kuhusu talaka, kama akitaka kunipa ataleta hata huku.
Yaani atoke huko alete talaka huko kweli? Sasa mbona unafanya vitu vya ajabu?
Kaka, umeoa?
We, toa nini? Wewe. Wewe nini? Lakini unanifungia wewe. Wewe toa, kama unanifungia wewe. Wewe.
Jamani, wewe sio bure kachanganyikiwa.
Ah. Leo ndo unajua kama kakako kachanganyikiwa, si ndio? Hmm? Ulivyokuja hapa ukanisema wewe mchawi, unaturoga, unataka kutuua, unataka mashamba. Kwa mali gani mlizokuwa nazo?
Mimi
Wewe ndio naongea nani? Kwani mimi nakufananisha sikujui? Wewe si wifi yangu wewe.
kweli nimeamini kwamba wewe unawanga mpaka mchana.
Unasemaje? Umejuaje kama mimi naanga kama nawe sio mchawi? Labda mchawi mwenzangu.
Sikiliza, kwa taarifa zako nimezipata mpaka kizazi chako umekitoa sadaka miaka 10 unakaa na kakaangu anazeeka hampati watoto, kumbe mwenzetu ushatoa sadaka kizazi hupati mtoto. Ushawahi kuja kuniambia wifi nina shida hata ya udongo?
Kwa hiyo unataka kusemaje? Kizazi changu kina nini?
Sirudi tena.
Unasemaje? Kwa hiyo wewe hujui kama uko kwangu wewe.
Tena unafikiri
Hujui kama leo
Nye. Samoe.
niache, niache, niache nimuoneshe nani mimi sina kizazi. Kizazi changu kina nini?
Mayasa, kweli hujakosea mdogo wangu. Huyu ni ifi yako, anaitwa Rushaina. Yaani Kai haambiwi hasikii kwa Rushaina. Na kweli namshukuru, ni binti mwenye ni msikivu, mstaarabu, ananisaidia sana kazi hapa nyumbani. Asubuhi tu anakuja anafagia, anapika. Kai umwambie kitu mdogo wako au umwambie kitu. Rushaina, huyu ni mdogo wangu, anaitwa Mayasa. Anakaa mjini huko, kwa hiyo amekuja kututembelea hapo na ndio mmejuana, unajua. Kwa hiyo sije mkakutana mjini huko, maana naye biashara zake huko huko Kariakoo, videra videra nini, unaweza mkakutana huko tena mkaanza kutupiana maneno mjuani tena ile balaa.
Kwa hiyo huyo ndo wifi yangu,
Huyu ndio ifi yako.
mchumba wake Kai kabisa.
Ndio.
Sawa, nashukuru kufahamu wifi.
Wewe hebu njoo tuongee nao.
Shemeji.
Oye, nyinyi nisikilizeni vizuri. Msiniletee mizunguzi kabisa ujue. Hiyo mnikoleta nyinyi mizinguzi mjue. Yaani mimi mtu mimi nishevurugika na mambo yangu ninivuruga kichwani. Nyinyi bado mnikumuja mnifariji, mnikuja hapa tena mnileta zongo. Eh? Sasa mnikidundana nini? Sababu ni kinachokipelekea nyinyi mningia na maungoni mnidundana mtu na wifi yake. Kitu gani? Mbona mnataka mnishanganya akili yangu nyinyi?
Dada yako. Yaani dada yako kuniambia mimi mchawi? Wakuniambia mimi sina kizazi kweli?
kwani uongo? Umezaa wewe?
Una miaka 10 na kakaangu mpaka anazeeka.
Wewe unajua upo kwangu, usiletee dharau.
Hicho kidole. Shusha hicho kidole, tuheshimiane.
Jamani, samahani, naomba mnielewe vizuri. Sasa ile swala la kumwambia mwenzako alikawana kizazi, mara kumwambia mtu mwenzake mchawi, ili kiweje? Kitu gani kilichokipelekea nyinyi mpaka mnagombana mnatupana maneno kama hivyo? Kitu gani?
Muulize dadako nalizaje mimi wakati ndo kayaongea.
Haya, wewe kitu gani ulichokarafishana na wifi yako unitupe maneno ya zihaki kama hayo? Eh?
Kaka, mna miaka mingapi? Alishawahi kunituma gengeni mimi kununua udongo?
Kwani kuzaa si kitu cha majaliwa? Mungu nisema kuolewa sheria, kuzaa kitu cha majaliwa. Haya ndo kunsimanga mwanamke mwenzio kama hivyo.
Mimi ndo mwamuzi wa mwisho. Ili udugu wetu mimi na wewe uendelee, tuwe kaka na dada. Naomba huyu umpe talaka 3. Ndo udugu uendelee.
Unataka niachike ule wewe?
Lakini dada, vitu vingine tuzungumze, mbona unifikia hatua mbali sana huko?
Sio vitu vingine tuzungumze. Kasha kutengeneza, kasha kuharibu ndugu yangu. Lakini mjadala mimi naufunga kuanzia sasa hivi. Mpe talaka, udugu uendelee.
Nenda bwana wewe.
We dada we. Dada. Umeona sasa? Ndo nini? Yaani vitu vidogo mnikarafishana mpaka mniumiza mimi tena mtima.
Kwa hiyo mimi unanifokea nini? Mimi ndo mwenye makosa hapa. Dadako mtukane bado unanifokea. Aya, nimekutuma nini?
Umeona sasa? Mimi nimeenda kule napo nimekutana na mauzauza vile vile. Na hapa tena mnaniletea mauzauza.
Ah. Kwa hiyo umekuta mauzauza lakini umepata nguvu ya kwenda kwa dadako kunisema, si ndio? Ila kuja hapa moja kwa moja umeshindwa. Sasa Tola nisikilize. Wewe ushanipa talaka, mimi naondoka. Baki na dadako.
Wewe Samae! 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 Ah! Hawa watu wako kuja kuniua, Mungu na nitume yani. Ah! Jini nisumbue. Eh? Hawa tena familia yangu niko nusu mimi tena wananichanganya akili. Ah!
Mume wangu, mume wangu njoo.
Nini? Mimi sipendi dharau Samoe.
Hebu njoo haraka bwana njoo.
Samoe sipendi dharau. Ngoja.
Basi. Yaani mimi najua umeolewa na akili imetanuka, kumbe akili bado zile zile za kipumbavu. Kile kitu ulichokifanya pale mimi sijakipenda. Sawa eh? Hebu jirekebishe basi.
Kaka, naomba nikuulize kitu. Yule mwanamke amemtafuta mwenyewe Kai au wewe ndio umemtafutia?
Amemtafuta mwenyewe Kai.
Hivi ni mwanamke gani yule alikuwa na Kai? Ina maana wanawake wote hajaona hapa kijijini mpaka kaa na mwanamke yule?
Nisikilize Mayasa. Huyu mwanamke hata mimi mwenyewe nimempenda. Mwanamke ni mstaarabu, ana heshima. Anaacha shughuli zake anakuja hapa kunisaidia, anakuja anafagia, ananipikia, eh? Tatizo liko wapi?
Ah. Kwa kuwa unafagiliwa, unaoshewa vyombo, unapikiwa, ndio maana unamkubali huyu mwanamke, si ndio? Sisi ndugu yetu msomi kaka, ulioni hilo? Yule ni mwanamke gani alikuwa na Kai? Eh? Ina maana wanawake wote hapa Kai hajaona kijijini. Yule mwanamke gani? Ana sura ngumu, alivyo kama mtu mzima. Hivi Kai hakuwa na yule kweli? Kaka yule ulioni kabisa unakubali mdogo wako na mwanamke kama yule?
Wewe unaongea vitu gani hivi? Eh? Nisikilize Mayasa. Mimi huyu pia nimempenda. Huyu ni shemeji yangu na nimemkubali. Kwa kama wewe hutaki kukaa hapa, beba mizigo yako kwa mume wako. Sioni sababu ya kuja huku wewe. Kitu gani kimekuleta? Eh?
Kaka, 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 kaka.
Kai, shida nini?
Kuna nini?
Kwa nini unashindwa kuniita mume wangu mpaka uniite Tola?
Kwani begi lilinifikaje hapa?
Unashangaa nini? Nakuuliza unachoshangaa kitu gani? Hmm? Tola, unajua unanifanya mimi mtoto mdogo eh? Yaani umeamua uzunguke uje kuweka begi lako hapa, uende kwa dadako mkae mniseme. Mmenisema wewe, mmenifirigisa wewe, mmemaliza sasa ndo mmerudi. Yaani mnanifanyia mimi zuga zuga manake nini?
Mungu nitume mimi sizugi. Mbona mimi ulivyokinituma kufuata begi? Nilivyokifika hadi kule, nilivyotaka kuchukua begi, begi linitembea. Nilivyotaka kuchukua begi, begi linitembea. Ndo nikatoka spidi kurudi nyumbani tena hapa. Ndo nikuta tena begi lilivyokaa hapa tena. Mbona nishindwa kule? Haya itakuwa mauzauza haya. Mungu nanitume nilivyokuambia vile.
Hivi Tola, unajua usinifanye mimi chizi. Toka lini begi likatembea? Ulishai kuona wapi? Ulishai kusikia wapi begi linatembea wewe? Eh? Wewe ulisema jini unamweza. Ukifika utamtia hata mibao. Ah, umeshinda kumtia mibao. Tola, nakuona wewe na dadako lenu hilo mmoja. Mmenizunguka wewe, dadako anavyonisema mimi sizai, sina kizazi, sijui nina nini, kumbe yote unayajua na mmeshirikiana, si ndio? Eh? Kwa hiyo nampenda sana dadako.
Yaani somo unashindwa kuniamini mmeo. Mimi nilivyokuambia si haki. Nilichokuambia ni cha kweli. Hata siku moja mimi nishe kukwambia uongo mimi. Ikionekana leo nilivyokuambia ni neno la uongo hili. Eh? Hilo begi linitembea. Mungu nanitume vile. Usilishike na kuomba.
Kwa hiyo begi linatembea. Ili
Wewe
una matatizo gani?
usilishike. Hilo linitembea usilishike.
Nisikilize, usiongee maneno mengi.
Ani somo usilishike. Mimi nikuomba tu usalama wako wewe. Usilishike begi hilo.
Sasa mimi nataka kuona leo kwa mara ya kwanza begi linatembea katika kijiji hichi.
Eh.
Linatembea hili. Aya, mbona hapa taja luka luka? Hivi Tola unanichukuliaje mimi wewe? Eh? Yaani nilichogundua ni kwamba wewe na dada yako mna lengo lenu. Dada yako anavyonitukana mimi wewe unafurahi. Sasa mimi naondoka. Yaani ninavyochukua ile begi siingii ndani, ninaondoka. Uniache mimi muoe dada yako. Je, mnatakana? Familia yenu ni mashetani, mbwa kabisa, mna hata akili, mafilauni nyie.
Kajafari, ile swala lishakuwa zito sasa. Ninavyorudi kwangu nimekuta Somoe anajishika shingo kama anakabwa na mtu vile. Naangalia hivi sio ni mtu yote anayemkaba. Eh? Sasa kama unavyofikiria naye atakuwa anamkaba kama sio ujini Rushaina. Kaka, ni kama mazingaumbo, huwezi kuniamini. Mimi mwenyewe nimekimbia nilivyoona hivyo. Jambo la ajabu sana kakaangu.
Wewe unaugua kichaa eh? We chizi sasa hivi, si ndio? Eh? Jini kutokea wapi? Unataka kuniambia Rushaina ni jini? Hilo nakukatalia mdogo wangu. Mimi nisingekaa naye. Mimi nakaa naye natia naye story. Mambo mengi sana tunaongea na sioni dalili yoyote ya ujini.
Hivi wewe umemfanya nini kakaangu? Alikuwa anatoka huko anakuja anakimbia. Alivyokuona wewe tu ameacha kupiga kelele. Kuna nini kinaendelea?
Wifi. Sasa mimi na wewe tuko hapa. Mimi nitajuaje kilichojiri huko?
Isije kuwa amegombana na wanaume zako huko, ndio maana mdogo wangu ameogopa kupigwa anakuja anakimbia. Hivi unajua hivi sikupendi mimi? Yaani sikupendi. Laiti kama ningekuwa Ziraeli mtoa roho, ningeshakutoa roho yako mapema sana.
Hata mimi na shauku pia ya kujua ni kitu gani kimetokea huko mpaka mpenzi wangu anakuja hapa na kupiga kelele. Lakini hata usijali, kwa kuwa shemeji anaongea naye, basi tutafahamu kilichojiri.
Eti wala hata usijali. Sasa kwa taarifa yako, nikijua kama mdogo wangu amekimbia kwa sababu ya wanaume zako, nitatoa wigi hili.
Yaani mwanamke una mdomo, ndio maana umeshindwa kwenye ndoa yako. Muone kwanza.
Kaka, huyu Rushaina utamstiri mpaka lini? Huyu mwanamke ni jini kakaangu, niamini mimi.
Jini wapi wewe? Mbona unakuwa mpuuzi? Jini kutokea.
Jini? Nani jini? Niambieni nani jini? Aha, kwa hiyo mwanamke wako alitaka kutupia wewe jini, si ndio? Sasa subiri nikamuonyeshe.
Sasa, hebu subiri. Unajua vitu vingine lazima uulize ndugu yangu.
Ananipa story hapa mdogo wako. Alipita kwenye shamba la mjomba Kerege kule. Akamkuta Idi Dole anaiba nazi. Hapo ndo alikokutana na jini huyo. Kwa hapo ndo katika kumuonya na muweka sawa. Kwamba hizi njia angalie za kupita, sio awe anapita pita kwenye mashamba shamba huku mapori pori. Utamkosa ndugu yako.
Aha, nikajua huyo mwanamke wako ndo amekutupia jini. Yote kwa yote kaka Kai, mimi huyu mwanamke wako simpendi, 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 yani simpendi. Hivi kaka, ulishindwa kunipigia simu mimi mjini nije na piskali? Ni mwanamke gani yule? Mwanamke alivyo mrefu kama twiga, ana sura la kiume. Hivi yule ni mwanamke au roboti? Eh? Wanawake wangapi wako hapa kaka yangu? Mpaka umeshindwa kuwa na wanawake wote umekuja kumfuata mwanamke kama yule? Hauendani naye hata kidogo. Yaani hauna hata hazinaye.
Hivyo mume wangu mzima kweli wewe? Eh? Wewe kunifungia mlango unaniacha nje unaingia ndani manake nini sasa?
Unichukue masiala nini? Tatizo lako wewe ka king'ang'anizi. Mimi nikwambie bwana, begi hilo usilishike. Wewe mtego wa jini. Wewe kimbele mbele chako nitaka kuchukua begi. Umeona sasa? Mimi nilifikimbia kufunga mlango nikajua jini tabia yake nijibadilisha. Anaweza kujibadilisha kwa somo nikazani eti ndio mke wangu, kumbe nikawa jini. Ndio nikikufungia mlango. Sasa mimi kosa langu nini unilalamikia hapa?
Yaani mimi niwe jini, ningekuwa jini ningepiga makelele yote yale. Umenikera sana ujue. Hivi kwani unakuwa hivyo wewe ujiongeze? Yaani unajua hata kama mwanamke wako hapa anatakiwa nimfanyeje ili nimlinde? Manake nini sasa?
Sasa unalalamika nini sasa? Kwani wewe yote si ndio ulikitaka wewe haya? Yote mauza yote mauzauza yote alikatoka katika mji huu, wewe ndio ulikusababisha.
Ha? Sio wewe tena. Wewe ndio umeyataka yote haya. Alikwambia wewe ndio ukatangaze ndoa kwa jini nani?
Wewe unafikiri wewe mimi ningekuwa na wazo kutaka kwenda kuwa mke wa pili pasipo wewe kunifanyia mambo ya kijinga wewe? Eh? Wewe si ndio ulikianzisha kuchepuka kwenda kukutembea na Kai wewe. Na mimi kutoka na mimi nikataka kuonyesha uone mume wangu, nikasema nilipizie. Lakini wewe ndio ulikawa chanzo. Siku nilalamika lalamikia tunakaripia nini mimi hapa?
Sasa hapa ndo tuseme wote tuna makosa. Tujue tu tunafanyeje huyu jini tu aondoke kwenye maisha yetu. Mimi nishachoka.
Hayo ndio mambo ya kuzungumza. Maana janga tushalikalambula ili inabidi tufanye jambo la msingi tulitulize. Sijui umenielewa? Mimi bwana hapa kwa akili yangu mimi naona hili jambo hili tunitafute mtaalamu tumlete hapa afanye zindiko katika mji wetu. Ili jini tivyo kakuja siku nyingine hapa anuna tu uwala nyumba ione. Unaonaje hapa?
Nini? Mtaalamu, yani unamaanisha mganga kwenye nyumba yangu. Alikwambia nani jina nalogeka? Sasa hivi tena tuache kutafuta hela kwa ajili ya kula, tutafute hela tuje kumpa mganga. Hivi unajua wale wanamaliza hela kiasi gani? Mimi sitaki mambo ya kishirikina nyumbani kwangu. Sitaki kabisa. Ndio maana wewe na dadako lenu moja. Kwa hiyo nataka umlete hapa iwe sababu tena kweli mimi mchawi, unafurahi mimi ninavyoambiwa hivyo, si ndio?
Yaani wewe mke wangu wewe akili una kabisa. Sasa jini ndio nitusumbua. Wewe unataka tende hospitali, tukanchukua daktari, tumemwona daktari nyumbani kuna jini anitusumbua, tulete daktari hapa tutibu. Hili janga hili tunitafute mtaalamu kwa popote itavokawa. Mtaalamu ndio anaweza kuja kutusuluhisha tatizo tulikawa nalo.
Mimi sitaki bwana. Nishakwambia sitaki mtaalamu nyumbani kwangu. Unajua huyu jini anatufuatilia kwa sababu yako. Wewe ushamtangazia ndoa, kwa hiyo kwa akili yake mwaku mwaku ataka kuolewa. Cha kufanya wewe achana naye mume wangu, tulia. Tutulie kwenye ndoa. Hivi kwani tusitulie tufanye mambo yetu jamani? Kwa nini yote yanatokea lakini?
Unavyofikiri mimi nina mahusiano na jini tena? Yaani mauzauza na anayonifanyia mimi haya ning'ang'aniwa kazi gani? Sema wewe ndio inabidi utulie. Sio tena kwenda kuleta shobodundu kwa Kai. Wewe Kai nikupa nini? Eh? Kama tunaamua tutulie, tutulie wote. Tena wewe ndio inabidi utulie kweli kweli. Kwanza mimi jini kwa matikia yake nikanifanyia, ning'ang'ania kangeuze njusi. Ah, mimi sintaki jini. Wewe ndio tulie na mimi nitulie, tufanye mambo ya kimsingi tena matatizo yataondokane haya.
Bwana, afu mimi kusikani nishakwambia toka muda mrefu. Mimi yule alikuwa ananitaka lakini mimi sijawahi kumkubalia wala sijawahi kutembea naye. Wewe tu hutaki kuniamini. Yaani hapa cha muhimu tu ni kutulia basi. Sio tena huyo jini anatokea ndugu yangu unaanza kunikimbia unaniacha, mimi sipendi, unajua mambo yako unayofanya.
Mimi ndio mwanamume.
Na mwanamume siku zote ndo anakuwa mlinzi wa familia. Yaani unapokuwa na familia, mwanamume ndo anakuwa mlinzi. Mi pale tu nilikakuwa na separation tu nikaona nikifungia lango. Lakini sasa hivi muda wowote, wakati wowote, hata jini ataifa katokea hapa. Kwanza ninahakikisha wewe ndo unatoka spidi unakimbia. Mimi itavyowezekana nipambane na jini.
Kwa hiyo sasa hivi unaahidi utanipambania, si ndio?
Yaani mimi swala la kufa bora hata nianze kufa mimi ndio ufe wewe. Yaani jini tivyo kuja hapa. Ah, bora hata nivage mimi. Wewe usalimike mke wangu bwana. Ah.
No.
Nini? Oh, Mungu! Mungu! Mungu!
Wewe umesema utanipambania mimi, eh? Sasa mbona niacha nje peke yangu?